Tangia utotoni nililelewa katika Ukristo.
Oh, asante. That's so great. Anajua watu wengi hudhania kuimba ati waimbaji si ati wameokoka ati wana sauti tu, lakini I'm telling you huyu ameokoka na anamheshimu Mungu, ako na ushuhuda. Kwanza hadi sasa amemjua Mungu nani. I want to know about your music. Uimbaji wako ulianza vipi?
Uimbaji wangu na nilijua kuwa ninaweza imba nikiwa mdogo.
Naam.
Hapo ndio nilijua kuwa ninaweza imba nikiwa primary school. Walimu wangeitisha, hata wakati wangu ulikuwa kuna CU, ningekuwa kwanza kukimbia kwenda kuimba ama kuomba.
Ehe.
Lakini kwa utoto mtu hajijui. Sikuwa najua ni nini kiko ndani yangu. Mimi nilikuwa naona nafanya tu ile kitu iko kwa wakati hiyo na kwa hiyo dakika.
That's so great. So umeanza kuimba hasa wewe nyimbo zako, eh? Mwana kujua ulianza kuimba lini? Hasa wewe kama Susan, wewe ni mwimbaji, ulianza lini mambo yako ya uimbaji?
Uimbaji wangu nimeanza 2020 wakati corona ilikuja tukafungiwa. Sasa nilipokuwa ndani ya nyumba ndio nilipata ni wimbo wangu wa kwanza umenikujia, nikauandika na nikaamua nikaingia studio kujaribu.
Hii wimbo umeimba saa hizi, nini ilikuwa, what was behind you? Nini ilikuwa inakusukuma ukatoa wimbo kama huyo, kama si wewe Yesu? Wimbo huyo kama ni wimbo wa ushuhuda, kushukuru Mungu. Nini ilikuwa inakusukuma hasa ndio ukaona unaweza kuimba wimbo kama huo?
Huu wimbo nikiimba nilikumbuka utoto wangu. Mimi mtoto ambaye sijalelewa na wazazi, nilijikuta katika mikono ya watu mbalimbali. Nimelelewa na familia ya mamangu, but si nyumba moja. Nililelewa kwa nyumba mingi. Nilikuwa mwezi mmoja niko hii nyumba, mwezi mwingine niko nyumba ile, mwezi mwingine hivyo, na vikwazo mingi. Ndio hiyo wimbo wakati nilianza kuimba, nikaambia Mungu nataka niimbe wimbo wa kukumbuka kule umenitoa. Ndio niliimba hiyo wimbo.
Asante sana. Wapendwa, we'll be right back. When we'll be back atatuambia sasa jinsi changamoto za uimbaji wake na maono yake ya uimbaji. But meanwhile, listen to the second song that she did, and I believe unabarikiwa pote ulipo pale. I can see my friend and mtumishi Caro Khaemba ananiambia kwamba is tuned or that is in Kayole. Hawa ni waimbaji ambao nawaamini sana. Hiyo ni timu ya kina Ogana, the rest. I know that lady should be here next Saturday for a live presentation. Thank you so much for taking your time even to watch us wherever you are on your screen. I know it's a blessing. And the rest, I can't call everyone. And Eric Musembi anasema kwamba Kasarani well presented. I know it's presented by the way, it's true. Thank you so much, my brethren, for your support. Let us bless one of our song that is coming on air right now. Stay tuned.